Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na skendo ambayo imeendelea kumtafuna Harmonize katika mitandao ya kumtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, ukizingatia wakati ambao Harmonize alikuwa akidate na Kajala. Sasa kuna mapya yameibuka, kuna siri nzito sana ambayo Mange Kimambi ametupatia, imepelekea kuzua gumzo sana katika mitandao. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, anasema kumbe Paula ndiye aliwahi kumtongoza Harmonize. Anasema ilikuwa ni miaka 2018 since Harmonize akiwa bado yupo Wasafi. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kudate na Kajala kimekuja baada ya Paula, na Paula alivyotoka shule akaja nyumbani akamkuta mama yake akidate na Harmonize, ni kama aliumia fulani hivi. Na kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema amefahamishwa vizuri kabisa na Harmonize, kwa sababu Mange jana katika story iliyopita alimwambia Harmonize aende DM kwake. Kwa hiyo kule DM kumbe walichati mambo mengi sana. Kupitia Instagram page ya Mange Kimambi aliandika hivi: kidokezo kidogo, Paula ndio aliyomtongoza Harmonize in 2018. Alimfuata DM Hamo akananiliu hiyo 2018. Paula akarudi shule, mawasiliano yakapotea. By the time Paula kurudi home kakuta mama yake na Hamo wako pamoja. Mtoto hakumtonya mama yake, akawa anaendelea kumuomba Hamo ela na anapewa bila mama yake kujua. Kiki ilipokolea hilo balaa juzi ni Hamo alikuta message simu ya Kajala anaongea na mabwana zake kupitia Paula. Yaani madanga yake yanaongea na Paula, then Paula anatuma teksti kwa mama yake kuambia fulani kasema hivi na fulani kasema vile. Makonde naye akaona kumbe huna adabu, basi na mimi nitakukosea adabu. Siku ya tukio Paula ndio alianza kutuma meseji za mapenzi, alafu anatuma message anazidelete faster. Hamo akapiga screenshot kibao. Mtoto mjanja anadelete message. Anyways, Hamo mstaarabu sana, angeweza kuwadhalilisha sana Kajala na mwanaye. Kwa hiyo kwa inachoonekana kumbe walivyokuwa wakichat nani, Paula akawa anafuta zile message, lakini kuna WhatsApp zingine hata ukifuta message zinaendelea kubaki. Kwa hiyo Hamo alikuwa akiscreenshot zile message, lakini Hamo hata alivyotufahamisha katika wimbo wake kwamba hataki kuja kutoa na yeye madhaifu yao, ataendelea kukaa kimya, lakini kama akisema atoe atamdhalilisha pia Kajala pamoja na mtoto wake. Mange akaendelea kuandika kwamba na huyo bwana ambaye Kajala alikuwa ana deal naye kupitia simu ya Paula ni mtu anajulikana kabisa, nimeombwa nisimtaje, Harmonize hataki matatizo, na hilo danga ndo aliyewapeleka Dubai Kajala pamoja na Paula, wala sio Rayvanny. Paula alitumiwa na kina Rayvanny amkamatishi Hamo, na yeye Paula si anaijua historia yake na Hamo, so akajua hageuzi, lazima aingie mtego. Akatuma meseji za mapenzi mpaka Hamo akapandisha na niliu. Hamo mstaarabu sana, zipo mpaka DM za 2018 Paula alivyomfuata Harmonize, zipo mpaka screenshot za meseji zao za kuombana hela na maneno ya mapenzi. Ila Hamo aliamua kutulia kwa Kajala, kumbe Kajala bado ana mambo mengi. Sasa ile siku Paula akamkuta Hamo ana hasira za kuchitiwa, kwa hiyo hakufikiria mara mbili mbili akamnaniliu. Yaani Harmonize angeamua kuongea kisa chote mngekaa chini, ila hataki tu. Yaani ukitoka na Kajala utasema umepata mwanamke, maana haongei na simu wala message, kumbe simu zote na message zote anapokea Paula. Then hapo hapo boyfriend umekaa na Kajala, Paula anamtumia mama yake message kutoka kwa madanga yake, afu akaandika inafutwa, akimaanisha kwamba atafuta. Sababu Mange ameanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo amesema atakuwa sasa hivi posti anafuta mapema, na sasa hivi hatojihusisha na posti hizi zingine za mambo ya dunia. Lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema kumbe Paula ndiye alianza kumtongoza Harmonize since 2018, na 2018 Harmonize alikuwa bado yupo Wasafi, kwa sababu Harmonize ametoka Wasafi ilikuwa ni 2019 mwishoni, kama unakumbuka, ndio Harmonize alitoka Wasafi 2019 mwishoni kuingia 2020 mwanzoni pale ndio ikawa official Harmonize akiwa anajitegemea katika record label yake ya Konde Gang Music Worldwide. Kwa hiyo ukifuatilia unaona kabisa, sijui tushike la nani tuache la nani, kwa sababu Mange anasema kumbe Paula ndiye mtu ambaye alikuwa akimseduce Harmonize, na kwa mujibu wa Mange anasema Chanzo cha yote ni Kajala akizungumza na wanaume wengine. Kwa hiyo Harmonize alipomkuta Kajala akizungumza na wanaume wengine akapandwa hasira, na ukizingatia huko nyuma Paula alikuwaga akimuomba pesa. Yaani iko hivi, Paula alikuwa akidate na Harmonize miaka 2018. Baada ya hapo Paula akaja kurudi shule, mawasiliano na Harmonize yakapotea. Baada ya mawasiliano kupotea, maisha yakaenda hapo mbeleni, hatimaye Kajala akaja kudate na Harmonize. Kwa hiyo Paula alivyorudi kutoka shule akamkuta mama yake akidate na Harmonize. Ni kama vile roho yake haikukaa sawa, kwa sababu alishindwa kumwambia mama yake ukweli kwamba mimi nimewahi kudate na Harmo. Maybe kama angemwambia mapema tusingefikia huku ambapo wamefikia mpaka kuleta vita kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kilichotokea, Paula akaendelea kumwomba Harmonize pesa na Harmonize akawa anampatia tu pesa kama kawaida, ingawa ilikuwa ni siri ambayo Kajala alikuwa afahamu. Kwa hiyo mwisho siku Harmonize alikuja kumkuta Kajala akizungumza na wanaume wengine. Ukiwa na Kajala, kwa mujibu wa Mange Kimambi, anasema huwezi kugundua kama anakucheat. Yaani mtakuwa tu mko naye hapo muda wote, mna chat, mna nini, lakini kumbe messages zinapitia kwa binti yake ambaye ni Paula. Kwa hiyo Paula ndo anakuwa anamtumia mama yake kwamba danga lako fulani limesema hivi na danga fulani limesema hivi, fulani amesema hivi, mtakutana naye wapi, mtafanya nini. Kwa hiyo kama ikitokea Kajala na mwanae wanatoka, ndio wanaenda kuonana na hilo danga, Harmonize anakuwa hajui, kwa sababu akishika simu ya mwanamke wake haoni message ya kichat na wanaume, kumbe message zinapitia kwa Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo baada ya Harmonize kugundua hilo, ndipo ambapo akaona naye amkomeshe, na mwisho wa siku kumbe Paula alitumwa na kina Rayvanny amuingize Harmonize katika mtego. Baada ya kutumwa, na ukizingatia muda huo Paula na Rayvanny ni wapenzi mpaka sasa, kwa mujibu wa Rayvanny, kile ambacho alitufahamisha kupitia wimbo wake kwamba mpaka sasa yeye na Paula ni wapenzi. Kwa hiyo unajua mapenzi yana nguvu sana. Unaweza kumwambia mpenzi wako, baby mimi nataka milioni 2, kwa sababu unajua uwezo anao, na ukimnogesha ana uwezo wa kukupa na asikatai, kwa sababu anajua akitaka raha atazipata kwako. Kwa hiyo Paula baada ya kuambiwa muingize Harmonize mkenge, yakatokea aliyotokea. Na ukipitia zile message ambazo Rayvanny alizishare zilikuwa kabisa zikionyesha kwamba mimi nashindwa kuelewa, siku hizi unipendi kama zamani. It means kwamba Paula na Harmonize walipendana toka zamani before Kajala, kwa sababu kila mmoja alikuwa akidoubt kwamba mbona anasema hunipendi kama zamani. Ni watu ambao toka zamani kumbe walikuwa wanapendana, umeona. Kwa hiyo Mange ndicho alichokiandika kupitia Instagram page yake akituambia kwamba kumbe Paula ndiye mtu ambaye alimtaka Harmonize kitambo hiyo, tofauti hata na mapenzi yalipoanzia kwa Kajala. Sakata hili bado limeendelea kuwa zito na mwisho wa siku hatujui litaishaje, kwa sababu kila kukicha mambo yanazidi kuibuka mapya. Tumeona Ibra pia ametoa wimbo unaitwa Hayakuhusu, moja kati ya ngoma ambazo zimeingia trending, lakini pia zimeonekana ni ngoma nzuri kwa mujibu wa wasikilizaji wanavyosema, kwa sababu ni diss track na diss track yake moja kwa moja imeenda kwa Rayvanny, na ukiusikiliza ule wimbo wa Ibra moja kwa moja amemtachi Rayvanny, anasema umemtelekeza Faima sijui nini, mwambie kiparandezi aniwezi. Yani ni wimbo fulani ambao da una vitu fulani mle ndani ukivisikiliza ni kama vinachoma sana. Kwa hiyo da sijui tu kwamba hii bifu itaishia wapi, lakini kubwa zaidi endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi. Leo ni Ramadhani Mosi kwa wale watu ambao tumeanza siku ya leo, lakini pia ni Ramadhani pili kwa wale watu ambao walianza siku ya jana. Kwa hiyo kubwa zaidi nawatakia heri ya mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu akatujalie funga zetu zikawe ni zenye kupokelewa, tufuate maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukafanya yaliyo heri, basi tukawe ni waja wema na kuzipata faida na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak wa Ramadhan al-Karim. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.